Nishukuru kwanza kwa kuwaona na kama mnavyotambua tuko kwenye utaratibu na tuko kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi kama viongozi ambao uongozi wenu unakoma tarehe 25 Oktoba. Sasa hivi tuko kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika mitaa yetu. Ninyi mpaka sasa ni viongozi na mna wajibu wa kuendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza katika maeneo yenu kujiandikisha kwenye mitaa yenu. Muendelee kuhamasisha wananchi wetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Tumeelewana ndugu zangu? Sawa. Mimi sina wasiwasi na nyinyi kwa sababu mmekuwa viongozi. Inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia mnaweza mkarudi, wengine hawatarudi. Hiyo ni dunia, ipo hivyo. Ipo hivyo, lakini kwa sasa ambapo bado ni viongozi, mna wajibu ya kuhamasisha wananchi wetu kule, kwa sababu nyinyi mnakaa na wananchi kule. Sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tumetenga maeneo ya kuandikisha. Kila mtaa, kila eneo tuna vituo vya kuandikisha 63 katika maeneo yetu, na kila mwenyekiti wa mtaa anavijua vituo hivi. Niombe kuwaomba muambie wananchi wetu wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vile. Tumebakiza siku 6, leo ni siku ya 4. Sasa Watanzania tuna kasumba ya kujiandikisha siku za mwishoni. Kwa wenyeviti wangu, nyinyi kama viongozi wenzangu mtanisaidia kuhamasisha wananchi pia.